Countdown na Mr. Countdown Madee aka Abraham. Bwana, uko fresh?
Niko fresh man.
Maisha naenda.
Maisha yanaenda fresh.
Karibu sana bana.
Asante, nashukuru.
Mara ya mwisho kuongea na wewe ulitoa ahadi ya mwaka 2016 kimziki. Kuna mabadiliko yoyote? Ngoma mpya ni kwako.
Mabadiliko hakuna, mabadiliko hakuna, ratiba ziko vile vile kama tulivyopanga, hakuna mabadiliko makubwa. Yaani kama mabadiliko basi itakuwa labda ya asilimia 2-3 tu.
Okay.
Yeah man.
Kikubwa ni kwamba tutarajie lini kumsikia Madee kwenye ngoma mpya?
Madee March mwanzoni mwanzoni nadhani ndio itakuwa ratiba yangu inavyosema pale TikTok.
Okay.
Yeah.
Ngoma ziko tayari?
Ngoma ziko tayari, zipo ngoma nyingi lakini tumeshachagua moja, tutairelease nadhani March mwanzoni.
Una hifadhi ya ngoma kama ngapi hivi na video zake?
Audio na kama nyingi sana Millard, nyingi zinafika hata 50 ambazo hazijawahi kutoka. Video na video ambazo watu hawajawahi kuona kama tano nimefanya.
5. Okay. Hujajua ni ngoma gani inatoka March?
March tayari tumeshajua ngoma ambayo inatoka, ila zilikuwa ziko ngoma mbili ambazo ndo katika kura kura nini zinakuwa kama zinashabihiana, lakini kwenye nafsi yangu tayari mwenyewe ninayojua yangu hii.
Ngoma gani?
Kwa hiyo hata watu wakisema hivi hii, mimi nitakuwa nawasikiliza tu, lakini tayari mimi nafsi yangu inasema ni hii. Yeah.
Ngoma gani?
Ngoma inaitwa Migulu Pande. Migulu Pande.
Migulu Pande.
Yeah man, Migulu Pande.
Migulu Pande, okay. Yeah.
Migulu Pande. Migulu Pande ni production ya T-Spice, yule producer na Nigeria. Alitutumia beat kufanya vocal kwa Makochali. Baada ya kumaliza kwa Makochali tukamtumia yeye, then akatutumia tena, kwa hiyo Chali ameimalizia.
Okay.
Yeah man.
Amefanya kazi na mastaa kama gani hivi?
T-Spice kwa haraka haraka najua amefanya Ae,
Aya ya Davido. Du, bwana.
amefanya ile Garado ya Runtown, nyingi tu, sema hizo ndo ambazo nazikumbuka kwa haraka haraka.
Okay, ilikuwaje mpaka ukampata yule?
Hii ni kwa sababu ya Nasibu, kwa sababu ya Diamond, kwa sababu jamaa yeye alikuwa anataka kufanya ngoma na Nasibu. Kwa hiyo alimtumia beat nyingi nyingi tu Nasibu.
Okay.
So katika hizo beat Nasibu akanisikilizishaga hiyo ambayo nimeipenda mimi. Kwa akarudi kwa jamaa yule, akamwelewesha kuhusu Madee, akamgugo Madee, akamjua Madee, akasema fresh basi. Mwambie afanye tuone. Kweli tulivyofanya, ilivyorudi kwake akapenda sana. Mpaka video yeye ndo ametafuta mtu ambaye tutaenda kumaliza naye.
Ah.
Yeah, man.
Kwa hiyo video unafanya wapi?
Tutafanya SA lakini jamaa anatoka Nigeria.
Director anatoka Nigeria.
Yeah, man.
Ah, bwana, Mgulu Pande.
Migulu Pande.
Ni goma la kupati?
Kama kawaida ndo sehemu yangu mimi sasa hivi huko. Mi shida sizitaki tena. Kuimba mambo ya sijui nani kafa, sijui mimi sitaki sasa hivi. Sasa hivi tunaruka tu kwa sababu tayari muziki unaelekea huko, biashara ndio iko huko sasa hivi. Huo ndio kweli bwana.
Ndio shida zisitaki tena. Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo March tutarajie.
Ya March.
Okay, sawa.